Barikiwa. Tunaenda sasa kuanza vipindi vyetu ambavyo ni mwendelezo katika masomo ambayo tumeendelea kujifunza toka. Basi niwakaribishe sasa tunapokwenda kuanza vipindi vyetu. Kama ilivyo kawaida, huwa tunaanza na kuomba, kumshukuru Mungu kwa yote ambayo amezidi endelea kututendea. Lakini kabla sijaendelea sana, nipende kusoma mafungu machache hapo. Baadaye tutakuwa ni wenye kuomba, hatimaye tutaendelea kufundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi mtu wa Mungu, nisaidie kitabu kile cha Timotheo ya kwanza 2:1 hadi 4.
Timotheo wa kwanza 2 na ule mstari wa kwanza hadi wa 4 anasema hivi: Basi kabla ya mambo yote,
Nasemaje? Basi kabla ya mambo yote
nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu.
nataka dua na sala na maombezi na shukrani kwa ajili ya wafalme. Sawa. Naam. Sawa.
Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli.
Hili ni zuri. Naam. Kwa hiyo Mungu anatoa maelekezo kupitia mtumishi wake Paulo ya kwamba sisi tunapokuwa katika ibada ama mafundisho namna hii, tunapaswa kuomba kwa ajili ya watu wote ili waweze kuwa ni wenye kuokolewa. Lakini Mungu huwa anatoa maelekezo namna ya kuomba. Kitabu kile cha Zaburi 95 fungu lake la 6, msomaji.
Kitabu cha Zaburi 95:6 anasema hivi. Zaburi 95 na ule mstari wa 6 anasema, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana wetu aliyetuumba.
Naam. Njoni tuabudu, tusujudu. Kwa hiyo tunapaswa kupiga magoti mbele za Bwana Mungu wetu aliyetuumba. Tunapaswa kupiga magoti. Lakini pia ukisoma katika kitabu kile cha Efeso sura yake ya 3 fungu lake la 14, lazima tufuate kielelezo kile ambacho Kristo na mitume walituanzishia. Nisomee hapo msomaji.
Waefeso 3:14-15 anasema hivi: kwa hiyo nampigia Baba magoti,
Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake,
ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa.
ambaye kwa ajili yake ubaba wote wa dunia na mbinguni unaitwa. Kwa hiyo tunapokwenda kupiga magoti, hatupigi mbele za wanadamu, hatupigi mbele za watu, tunapiga magoti mbele za Baba yetu aliyetuumba. Maana ukisoma katika Zaburi ya 24, isomee msomaji, alafu tupige magoti. Usije ukasema eti watu hawa wanakuwa wanatupigia magoti. Hapana, tunapiga magoti mbele za Baba yetu aliyetuumba. Nisomee hiyo Zaburi 24:1.
Zaburi 24 mstari wa kwanza anasema hivi: nchi na vyote vijazavyo
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani?
ni mali ya Bwana, ni mali ya Bwana.
Kumbe tunapokwenda kupiga magoti, tunapiga magoti juu ya nchi ambayo imeumbwa na Bwana. Hata sisi pia tumeumbwa na Bwana. Kwa hivyo niwalike wote ambao wanakubaliana ya kwamba wameumbwa na Bwana waonyeshe kitu, waonyeshe unyenyekevu tunapokwenda kuwa wenye kuomba. Basi tupige magoti tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunashukuru kwa sababu tumeona ya kwamba wewe ndiwe uliyeumba mbingu na ardhi, na hata sisi pia tumeumbwa na wewe, hata wakazi wote wa dunia hii wameumbwa na wewe. Hivyo tunasema jina lako litukuzwe. Tunapokwenda kuanza vipindi hivi, kubali kuwa pamoja nasi kwa njia ya Roho wako Mtakatifu.
Ninaamini na kusadikia kwamba kwa imani utaendelea kutuhudumia. Ndilo ombi naloomba nikishukuru kupitia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amin.
Basi niwasalimie tena wote ambao wanaisikia sauti hii. Niwe mtu mwenye kuwasalimia wote ambao wanatamani kutufuatilia na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu mpendwa unayetutizama na unayetusikia, tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunafikisha ujumbe wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunafikisha ujumbe wa neno la Mungu ili ya kwamba watu wa Mungu waweze kuokolewa. Jana nilipitia mafungu kadhaa. Tulisoma katika kitabu kile cha Zaburi 127 fungu lake la pili. Tulisoma hapo. Mtumishi wa Mungu, naomba ulisomee fungu hilo.
Zaburi 127:2 anasema hivi: kazi yenu ni bure, mnaamka mapema na kukawia kwenda kulala.
Naam. Kwa hiyo Mungu anasema kazi yenu ni bure, wale ambao mnaamuka mapema, wale ambao mnaamuka mapema na kukawia kwenda kupumzika. Mungu anasema kazi yenu ni bure. Kwa nini? Kuna watu ambao wao kazi yao ni kuamukia katika shughuli zao, hata kuomba huwa hawaombi, hata kusoma maandiko huwa hawasomi, hata kufanya chochote kwa ajili ya kumshukuru Mungu huwa hawafanyi. Kwa hivyo huwa wamejikita katika shughuli za kidunia, lakini Mungu anasema kazi yao watu hao ni bure, wanaoamka mapema na kuchelewa kwenda kulala. Lakini anasemaje? Endelea kusoma, mtumishi wa Mungu.
Anasema hivi, na kula chakula cha taabu, yeye humpa mpenzi wake usingizi.
Ndio. Kwa hiyo Mungu anaeleza ya kwamba wakati wengine wanafanya kazi bure, wakati wengine wanakuwa na mihangaiko za hapa na pale, Mungu anasema watu wake huwa anawapatia usingizi. Lazima ukubali kufuata maelekezo ya Mungu ili uweze kuwa na siku ya kupumzika. Mungu aliumba mbingu na nchi kwa muda wa siku sita, lakini pia katika siku hizo sita tunaona kuna mchana ambao tumepewa kufanya kazi na usiku tumepewa kwa ajili ya kupumzika. Ndio maana Biblia inasema saa za mchana siku 12 na saa za usiku siku 12. Kwa hiyo Mungu amegawa huku na huku. Kuna siku za kufanya kazi na siku ambazo sio za kufanya kazi. Namaanisha siku ya saba ni siku ya pumziko, lakini pia siku ambayo Mungu ametupatia amegawa mchana watu wafanye kazi na usiku wapumzike, na hata hivyo waweze kumshukuru yeye kwa kuwa anaendelea kuwasaidia katika maisha yao. Lakini pia ukisoma katika kitabu kile cha Wakolosai 3:17, somaji nisaidie fungu hilo. Saidie Wakolosai 3:17.
Kitabu cha Wakolosai 3 na ule mstari wa 17.
Naam.
Wakolosai 3:17 anasema hivi. 3:17 kitabu cha Wakolosai anasema, na kila mfanyalo
Anasemaje? Biblia inatuelekeza ya kwamba na kila tufanyalo kwa neno au kwa tendo.
kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu.
Sasa sikiliza, fikiria kila neno na kila tendo ambalo unalifanya kila siku. Je, unalifanya kwa jina la Bwana Yesu? Fikiria jioni ya leo tunapokwenda kuanza somo hili, kila unalofanya kwa neno au kwa tendo unafanya kwa ajili ya jina la Kristo? Na kama ufanyi hivyo, huoni ya kwamba utakuja upotee? Maana kitabu kile cha Mhubiri sura yake ya 12, msomaji nisaidie hapo. Ukikiuka utaratibu wa Mungu, lazima kuna siku inakuja utajibu. 12:13, msomaji
Mhubiri 12:13 anasema hivi, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa, mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana Kwa jumla ndiyo impasayo mtu, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi
anasemaje? Naam. Sawa. Maana Endelea tu. Kwa hiyo Mungu ataleta hukumuni kila kazi
pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Sawa. Kwa hiyo kumbe tumeona Mungu anasema tunaotaka kufanya jambo lolote tufanye kwa jina la Kristo, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini hapa amesema pia ya kwamba kuna siku inakuja kwa wale ambao walijiepua, wale waliokwepa kufanya kila jambo, kila tendo ama kila neno kwa jina la Bwana Yesu, kwamba litaletwa hukumuni. Kwa hiyo fikiria katika maisha yako unapokuwa ukipita hapa na pale, ya kwamba hicho unachokifanya ni kwa sababu umeagizwa na Kristo, unamtukuza Bwana. Kwa hiyo niwakaribisha sasa wale ambao Mungu amekusudia waweze kumsikiliza, wamsikilize, na wale ambao wanaonekana ya kwamba Mungu hajakusudia wamsikilize, basi hata wasipomsikiliza Mungu kwa kweli atakuja kuteta nao, atakuja kuzungumza nao. Lakini niendelee kukumbusha ya kwamba katika kitabu kile cha Yuda, msomaji, Yuda 1:5 hadi 6. Yuda 1:5 hadi 6, nisomee hapo.
Kitabu ni cha Yuda.
Naam.
Yuda 1 mstari wa 5 na wa 6 anasema hivi.
Anasemaje?
Anasema, tena napenda kuwakumbusha,
Ndiyo. Sasa leo napenda kuwakumbusha,
ijapokuwa mmekwisha kujua hayo yote,
ijapokuwa toka tumeanza mikutano hii yako mambo mengi ambayo mmekwisha kuyasikia,
ya kwamba Bwana akisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri,
kwa hiyo ya kwamba Bwana alipokwisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri,
aliwaangamiza baadaye wale wasioamini.
aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Sikiliza, ngoja kwanza msomaji. Japokuwa tumekuwa wenye kujifundisha ya kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako, kwa ajili yangu, hiyo haiwezi kukusaidia kama utashindwa kuchukua hatua na kuanza kujifunza kwa nini Yesu alikufa kwa ajili yako. Biblia imeeleza vizuri kabisa ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili yetu. Sasa kwa nini alikufa? Na ukishindwa kujiuliza kwa nini Yesu Kristo alikufa, kiukweli utaendelea kuwa hivyo ulivyo, maana utakuwa hujajua kwa nini Yesu Kristo alikufa. Maana kama ukijifundisha na kuelewa kwa nini Yesu Kristo alikufa na ukajua ya kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi za kwako na za kwangu, hauwezi kuendelea kupuuza, hauwezi kuendelea kucheza na dhambi. Na ukisha kwisha kujua ya kwamba hata malaika ambao waliacha makao yao yaliyowahusu, Mungu aliwatupa, Mungu aliwafukuza, Mungu aliwafukuza. Mungu hawezi kukubaliana kuendelea kufanya kazi na mtu ambaye hataki kumsikiliza. Hata malaika walipokataa kumsikiliza Mungu, Mungu aliwatupa. Rudia fungu msomaji ili likae vizuri.
Yuda anasema hivi, tena napenda kuwakumbusha japokuwa mmekwisha kujua hayo yote, ya kwamba Bwana akisha kuokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe,
1:5. Sawa. Ya kwamba na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe
lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu,
waliacha makao yao yaliyowahusu.
amewaweka katika vifungo vya milele
Hao wamewekwa katika vifungo vya milele,
chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu.
tena chini ya vifungo vya giza walindwa hadi hukumu ije. Umesoma fungu la 6.
Amina.
Kwa hiyo Mungu anatuelekeza ya kwamba ikiwa tutaendelea kujifanya tuko bize, japokuwa alikwisha kumtoa mwanawe Yesu Kristo, hata acha kutuangamiza. Lazima atatuangamiza. Kama unadhani ya kwamba neno la Mungu linapokuwa limekuja hapa kwa bahati mbaya, sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu Mungu anajua kabisa ameleta neno hili ili watu wa Mungu wasikize, alafu watende sawasawa na neno linavyosema.
Kitabu kile cha Ufunuo 12:7 hadi 9, msomaji nisaidie hapo, maana kuna watu ambao wanadhani ya kwamba Mungu hatatekeleza kile ambacho atakwenda kukitekeleza hivi karibuni. Lazima atekeleze kwa wale ambao watakuwa wamekuwa wakaidi kwa maneno yake. Soma hiyo msomaji.
Ufunuo 12 mstari wa 7 anasema hivi: Kulikuwa na vita mbinguni,
Hadi 9. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake walipigana na yule joka.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana pamoja nao na malaika zake,
Naam, na malaika zake huyo joka walipigana pamoja na malaika wa Yesu, lakini hawakushinda, wala mahala pao hapakuonekana tena mbinguni.
nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa.
Yule joka, sikiliza, yule shetani aliyekuwa akipigana na Mungu, yule joka ambaye alikuwa akiyabishia maneno ya Mungu, Biblia inasema ilifika wakati akatupwa, akafukuzwa huko mbinguni. Alifukuzwa akiwa na nani? Alifukuzwa akiwa na malaika zake. Kwa hiyo shetani amekuwa ni mwenye kushindwa tu siku zote. Mbinguni alipoamsha vita juu ya Mungu na Kristo wake, ni kwamba ilifika wakati akashindwa na akatupwa. Kwa hivyo hata sisi tunapokuwa katika dunia hii, tunapokuwa tukipambana kati ya uongo na ukweli, kuna wakati lazima Mungu atashinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio kwamba atashindwa, ni vile tu bado hujataka kufuatilia. Mungu hajawahi kushindwa hata siku moja. Fungu la 9 nisomee msomaji.
9 anasema hivi: Yule joka akatupwa,
Anasemaje? Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani anaitwa Ibilisi na Shetani,
yule mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Sawa. Kwa hiyo joka, nyoka mkubwa anaitwa ni Ibilisi na Shetani. Tena huyo ndiye anayeudanganya ulimwengu. Sikiliza, usiseme eti Biblia inaposema ulimwengu sijui imesema kitu gani. Huwezi ukasema ulimwengu kama hujachukua viumbe vilivyomo. Ulimwengu ni watu wanaokaa ndani yake. Kwa hiyo shetani kazi yake ni kuwadanganya wanadamu kama vile alivyowadanganya malaika. Kwa hiyo ukikubali kuendelea kudanganyika, Biblia inaeleza hivi, lazima tutatupwa, lazima tutatupwa. Tunaona shetani alifukuzwa na alitupwa, alitupwa na malaika zake. Lakini habari njema ni hii kwa wale ambao wataendelea kukubali kudanganywa na shetani, ili ya kwamba waendelee kujiepusha na maneno ya kweli, Mungu atawatupa. Ni wapi atakapowatupa? Nisaidie Mathayo 25:41.
Kitabu ni cha Mathayo 25.
Tuone ni wapi ambapo watatupwa wale ambao watakubali kuendelea kudanganyika. Ni wapi watatupwa hapa? Soma msomaji.
Mathayo 25:41 anasema hivi.
Anasemaje?
Anasema kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto.
Sikia, wakati Yesu anapokuja kutakuwa na makundi mawili tu, hayatazidi. Kutakuwa na kundi lenye kuwa mkono wa kulia, lingine mkono wa kushoto. Sasa sikia, nazungumzia kundi ambalo litakuwa mkono wa kushoto, ndilo nalozungumzia leo. Tuone ni wapi litakakokwenda. Msomaji endelea.
Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa,
Tawaambiaje? Ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele
mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Kwa hiyo kuna moto ambao Ibilisi na malaika zake wamewekewa tayari. Na nikueleza jioni ya leo, wewe mkazi wa Midao utakuwa umejiweka kihelehele kumsindikiza shetani. Moto uliowekwa wa jehanamu sio moto uliowekewa binadamu walioumbwa na Mungu, ni moto ambao umewekewa shetani na malaika zake. Kwa hivyo sisi tunapoendelea kukubali kudanganywa na huyu shetani, anatafuta kuni za kumchochea, anatafuta kuni za kumchochea. Kwa hiyo usikubali wewe kuendelea kuwa mtu ambaye anaendelea kutumiwa na shetani, anaendelea kuwa mtu ambaye anaendelea kudanganywa na shetani. Sio kwamba hamsikii, mnasikia. Toka tumeanza kuhubiri hapa, sio kwamba hamsikii.
Mnasikia? Lakini unaposikia na kujiepusha, kutaka kuacha kuyatenda yale ambayo umesikia, ni kwamba unadanganyika. Na bahati mbaya wapo watu wapo ambao wana kiburi, wanasema sasa watu hao ni wachache. Sikiliza kitabu kile cha Mathayo 7:13, msomaji nisaidie hapo. Usije ukasema sasa eti hao ni wachache, siwezi nikajiunga nao kwa sababu pengine yawezekana wanadanganya. Hapana, tunasoma vile neno la Mungu linavyosema, ili ukikubali ufuate, ukikataa uache, ili uje uwe kuni ya kumchochea shetani. Soma hiyo msomaji.
Mathayo 7:13 nasema hivi: ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Ndiye wana midao, Biblia inakuambia ya kwamba ili uweze kujiepusha na kuwa kundi itakayomchochea shetani, unapaswa kuingia katika mlango mwembamba.
maana mlango ni mpana
Maana mlango ni mpana,
na njia ni pana iendayo upotevuni,
yaani njia inayokwenda upotevuni ni pana.
ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Tena ni wengi ambao wanaingia katika mlango huo, bali mlango ni mwembamba.
Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani,
Kwa hiyo njia ambayo inaenda uzimani imesonga.
nao waionao ni wachache.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Sio kwamba eti njia inayokwenda mbinguni wanaoiona ni wengi. Biblia imeeleza wanaoiona ni wachache, wanaoiona ni wachache. Wengi wameendelea kufuata barabara pana inayowapeleka upotevuni. Watu wameendelea kuwa katika madhehebu ambayo yanafundisha mafundisho ya uongo. Nisikilize, kwa nini nimesema hivyo? Msomaji, nisaidie kitabu kile cha Mwanzo 35, nikuonyeshe njia pale ni ya namna gani, nikuonyeshe njia pana ni ya namna gani. Soma hiyo moja ili tuende taratibu, watu wa Mungu waelewe. Njia inayoenda upotevuni ni pana. Moja nikuonyeshe, msomaji, leta andiko hapo.
Mwanzo 35:1 nasema hivi: Mungu akamwambia Yakobo,
Mungu akamwambia Yakobo, nenda Betheli ukakae huko wewe, kafanye huko ibada.
ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Kamfanyie Mungu ibada yeye aliyekutokea wakati ulipokimbia ndugu yako Esau.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake
Sasa sikia hiyo point. Yakobo akawaambia wote waliokuwepo nyumbani mwake, sawa,
na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyo kwenu,
ondoeni miungu migeni iliyo kwenu, jisafisheni, kabadilisheni tabia zenu, twende tukaabudu kule Betheli,
mujisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko,
naye atafanyia Mungu madhabahu kule.
yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote
Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, wakampatia ili waweze kwenda kufanya Mungu ibada.
iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao.
Walikabidhi miungu yote waliokuwa nayo, hata mapete yaliyokuwa masikioni mwao. Lakini bado hujanielewa kwa nini nimeleta mafungu hayo. Ni kwa sababu leo watu wanakwenda katika makusanyiko ya ibada kama wapendavyo, sio kama wapendavyo Mungu. Saidia kitabu kile cha Timotheo ya kwanza 2 fungu lake la 9. Lazima tujue ni namna gani ambavyo wewe unapaswa uende kufanya ibada. Lazima uelewe ni jinsi gani uweze kupita katika njia nyembamba. Lazima uelewe. Soma hiyo msomaji.
Timotheo wa kwanza 2:9 anasema hivi: vivyo hivyo wanawake
Vivyo hivyo wanawake
na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri, wawe na adabu nzuri na moyo wa kiasi, sio kufanyaje na alafu wala dhahabu na lulu,
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, wala dhahabu na lulu, wala kuvalia nguo za thamani.
Sikiliza, Mungu anatoa maelekezo ya kwamba ili uweze kwenda kufanya ibada, haupasi kwenda ukiwa na lulu, haupasi kwenda ukiwa na maheleni, haupasi kwenda umesuka. Lakini leo njia iliyopana, dini za watu zinawafundisha.
Ni kawaida, wewe njoo tu hivyo ulivyo. Hata wanapokuwa na maheleni wanakwenda hivyo hivyo hivyo. Ngoja nikwambie jioni ya leo, lazima niseme kila ambacho Mungu anataka watu wafanye wanapokwenda kumfanyia ibada. Ukimwona mtu amesuka alafu anakwenda ibadani, huyu amekwenda kwenye njia pana, huyu amekwenda kwenye njia pana. Sikiliza, ukimwona mtu ametoka masikio, ameweka heleni, alafu anakwenda kwa ibada, huyo ni Mkristo bandia, weka pembeni. Sio hivyo Mungu anavyotaka. Sasa leo ukimkuta mtu ambaye yuko baa kama bameti wanaojiuza na mtu ambaye ametoka kwa kanisa leo, unaweza usiwatofautishe. Huyu ameweka wigi, huyo malaya ameweka wigi. Sasa haiwezi kutambulikana kwamba wewe ni Mkristo ama sio Mkristo. Kwa hiyo lazima tujifunze namna ambavyo tunapaswa kwenda kwenye ibada. Lakini leo kwa sababu kuna wachungaji ambao wanatafuta shekeli, hawasemi ni kwamba watu wa Mungu wanaotaka kumpelekea Mungu ibada lazima waondoe mapete yaliyoko masikioni mwao, lazima waondoe mawigi, lazima wajisafishe. Saidia kitabu cha Yeremia 4:30 msomaji. Yeremia 4:30 msomaji, naomba nisaidie hapo. Maana lazima watu wa Mungu wajisafishe, lazima watu wa Mungu wawe watu walio safi. Soma hiyo msomaji.
Yeremia 4:30 anasema hivi: Nawe utakapotekwa
Anasemaje? Nawe utakapotekwa utafanyaje?
utafanyaje? Ujapojivika mavazi mekundu,
Ujapojivika mavazi mekundu,
ujapojipamba mapambo ya dhahabu,
na japokuwa unajitia maheleni,
ujapojitia wanja machoni.
Wengine leo tunashuhudia mtu anakwenda kanisani amejikoboa, amejitia wanja, ana ndefu, anakucha ndefu kama za tai, anakuambia amekwenda kwa Mungu. Sasa sikiliza, Mungu anasema utakapotekwa utafanyaje?
Unajifanya kuwa mzuri bure tu.
Kwa hiyo wewe unajifanya, sio kwamba Mungu amekufanya, unajifanya kuwa mzuri bure. Wapo watu wengi wanashabikia uovu, hawataki kuambia watu kitu ambacho Mungu anataka wafanye. Zaidi ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 22 fungu lake la 5. Kuna watu ambao hawajui ya kwamba Mungu anachukia wanapoiharibu miili yao. Soma hiyo msomaji.
Torati 22:5 anasema hivi: Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamke,
Nasemaje? Mwanamke asivae mavazi yanayomstahili mwanamume, wala mwanamume
wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke.
Sawa.
Kwa maana kila afanyaye mambo hayo
Kwa maana kila mtu afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wake.
ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Sikiliza, leo kuna watu wanatudanganya kwamba ni wasanii. Unakuta wamesuka kama wanawake, unakuta wana mahereni. Huko ni kutangaza ushoga, huko ni kutangaza ushoga. Yaani unakuta ni mwanamume lakini ametoboa masikio, anakuambia mimi sijui ni msanii. Sasa ni hatari. Lazima watu wa Mungu waambiwe, waelewe Mungu ni Mungu ambaye ana utaratibu. Hata hivyo Biblia inasema ya kwamba hii miili tulionayo sio mali yetu, bali ni mali ya Mungu. Sasa leo kuna watu ambao wamemgeuza Mungu kuwa binamu yao. Lazima tuseme ukweli. Tunapotaka kupanda kwenda kufanya ibada, lazima tujiepushe na mambo yote ambayo hayastahili. Sasa unapowakuta watu tuko kwenye ibada, wengine unakuta wanacheza, wanadansi, wanarukaruka, wanakuambia wanamchezea Bwana Mungu wao, lakini wanakuwa wako kiaina, alafu unakuambia wanamchezea Bwana. Sikiliza, lazima watu waonywe makosa yao waache. Sasa jioni ya leo nikukaribishe katika kujifunza ili uweze kujua watu wamechagua kupita katika njia iliyo pana. Njia iliyo pana ndiyo ambao wamechagua, njia iliyo nyembamba wameiacha.
Maana wanajua kama watakuja kwa njia iliyo nyembamba watapewa maelekezo. Wanataka waishi vile wanavyotaka, sio vile Mungu anavyohitaji waishi. Lakini sikiliza, siku inakuja ambayo wewe mkazi wa dunia hii, wewe mtu ambaye unaonekana eti uko busy, unajifanya kana kwamba husikii, wakati unasikia. Kuna wakati unakuja, kwa kweli utapata tabu, utapata shida. Sasa sikiliza, sikiliza, ni masomo mengi ambayo watumishi wa Mungu wameendelea kufundisha hapa na wameeleza jinsi ambavyo tunapaswa kuishi. Na tunapoendelea kufundisha hivi, sio kwamba Mungu hawapendi. Mungu anawapenda, anataka tubadilike, tubadilike ili tupate uzima wa milele. Lazima tuwe watu ambao tuko makini. Saidia kitabu kile cha Petro ya pili 3. Twende hapo msomaji. Anza fungu la kwanza hapo, tusome haraka haraka.
Petro wa pili 3:1 anasema hivi: wapenzi, waraka huu ndio wa pili niwaandikiao ninyi, katika zote mbili naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha, mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu, na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu, mkijua kwanza neno hili
Wapenzi, sawa. Tunawakumbusha. Sawa. Mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja watu wenye dhihaka zao, watu wenye kudhihaki, wanaofuata tamaa zao wenyewe na kusemaje?
ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao, watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
Iko wapi ile ahadi ya kuja kwake?
Kwa maana tangu hapo baba zetu walipolala,
Yaani tangu baba zetu walipolala, yaani mambo yako yako hivyo hivyo tangu mwanzo tulilipoumbwa.
vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumba macho yao
Maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa sawa.
wasione neno hili ya kuwa ilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu.
Ndiyo, endelea tu. Kwa neno la Mungu.
Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa
Kwa hayo dunia ile wakati ule iligharikishwa kwa maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo lilo zimelindwa hata siku ya hukumu.
na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu.
Lazima tuseme jioni ya leo nikukumbushe kwamba kuna watu wanaonekana wanaposikia au wanapoona wahubiri wakihubiri habari za wokovu wanafumba macho, na sio kufumba macho, wanazima hata masikio ili ya kwamba wasisikie. Wewe ziba masikio, fumba macho, hata usituangalie, lakini ni hivi, mbingu za sasa na nchi za sasa zimewekwa akiba kwa moto, tena ziko kwenye uangalizi wa hali ya juu. Nisomee fungu la 9, msomaji.
9 anasema hivi: Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake,
Sikiliza wewe unayedhihaki, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, kama mnavyofikiri fikiri ya kwamba Yesu amechelewa kuja.
kama wengi wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu,
Yesu amevumilia, amevumilia. Kwa nini amevumilia?
maana hapendi mtu yeyote apotee,
Mungu hapendi kuona mtu yeyote anapotea.
bali wote wafikirie toba.
Kwa hiyo Mungu anatamani kuona watu wake wanaokolewa, ndiyo maana anaendelea kuvumilia. Hata kama ukionekana uko bize, ni kwamba Mungu amekuvumilia tu. Ndiyo maana anaendelea kukuhudumia, ndiyo maana anaendelea kuhudumia. Kuna watu ambao hawajui kwamba Mungu amewavumilia. Umetenda matendo gani ambayo hayampendezi Mungu, lakini bado anakuhudumia? Umejiachaniza kiasi gani, lakini bado Mungu anakuhudumia? Ni mara ngapi umesikia kweli zikihubiriwa hapa, lakini ukapuuza, lakini bado Mungu anakuhudumia? Jiulize jioni ya leo, jiulize, ni mara ngapi wewe umewapuuza watumishi wa Mungu, lakini bado Mungu anakuhudumia? Ni kwa sababu hapendi mtu yeyote apotee. Lakini lazima ifike wakati watu wa Mungu tutubu.
Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura yake ya pili fungu la 37 na 38. Lazima ifike wakati watu wa Mungu watubu, waachane na kawaida za ulimwengu huu. Somea hiyo msomaji.
Matendo ya Mitume 2:37-38 anasema hivi. Walipoyasikia haya,
Sikiliza, wapo watu wa Mungu walipokuwa wakihubiri, waliwahubiria watu wakasikia na maneno haya, alafu wakasemaje?
wakachoma mioyo yao,
Walichomwa mioyo yao,
wakamwambia Petro na mitume wengine,
wakamwambia Petro na mitume wengine, sasa tutendeje ndugu zetu?
tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe
Petro akawaambiaje? Ni tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu.
kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Ndiyo, lazima ifike wakati watu wa Mungu wamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lazima ifike wakati huo, lazima. Kwa hiyo jioni ya leo, wewe ambaye unaendelea kusikiza sauti hizi, lazima ukubali ya kwamba yuko Mungu ambaye amekuvumilia, yuko Mungu ambaye anahitaji kuokoe, ndio maana ameendelea kuvumilia. Hujajiuliza bado? Kuna wengine usiku unapokuwa umefika hawalali, usiku wanakwenda kwa majumba ya watu kuwasumbua. Kuna watu wengine huwa hata walishahama na majumbani mwao, walishakwenda kufanya makazi, wanasema ni lodge, yani kwenye nyumba za wageni ndiko wanakoishi, lakini bado Mungu amekuvumilia. Ni kwa sababu hapendi mtu yeyote apotee. Ndio maana katika maisha ya kila mmoja wetu tumeendelea kujifunza kwamba tunajua sana. Umeendelea kuwa ni mtu anayekubali kila fundisho linalokuja eti ni la kweli, lakini Mungu ameendelea kuvumilia ni kwa sababu anahitaji ya kuokoe. Kwa hiyo jioni ya leo Mungu anataka tutubu. Kama una tabia ambayo hutaki kuacha kuifanya, hutaki kuacha, lazima uache. Kwa nini? Kitabu kile cha Yohana 3:16. Tujiulize na hapo. Lazima watu wa Mungu wakubali kuipokea iliyo kweli. Achana na usanii. Unakuwa eti mimi nami ni Mkristo, lakini tabia yako inaendelea kuwa vile vile. Nisomee hiyo msomaji.
3:16 Yohana anasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee,
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee.
ili kila mtu amwaminie asipotee.
Kwa hiyo kwa maana jinsi hii, jinsi gani? Nadhani kuna watu wanaweza kafikiria ni vile tu ambavyo eti wako na haki, wako wanatenda mema. Hakuna. Mwanadamu alipotenda dhambi, dhambi ndiyo iliyomfanya Mungu amtoe mwanawe pekee. Kwa maana jinsi hii, yani fikiria hivyo ulivyo ndicho ambacho kilimfanya Mungu amtoe mwana wake wa pekee, ili utakapomwamini yeye Yesu Kristo upate ondoleo la dhambi.
Amina.
Hivyo ulivyo, Kristo alitolewa kwa ajili yako. Mara wengine wanaweza wakafikiria sasa mimi niko hapa nimepitiliza, nimepitiliza, Yesu hawezi kunipokea. Kristo lazima akupokee, lazima akupokee. Sasa sikia, lazima watu wa Mungu tufike hatua tukubali kufundishika. Sio kwamba watu wa Mungu hapa hawasemi, tunasema sema tu, kuna wengine wamejiwekea mipaka. Sasa nataka nikukumbushe na hili pia, nikukumbushe na hili pia, maana tulisema tumekuja kuitangaza iliyo kweli ambayo watu wengine hawaifundishi. Leo nataka nikukumbushe jambo hili, nataka nikukumbushe jambo hili ninapokwenda kupitia mafungu kadhaa katika somo hili, na ukumbusha hivi, kuna watu leo wapo hawataki kusikiliza neno lisemavyo, badala yake wanahitaji vile wanavyosema watu. Sasa iko hivi, tumeshajifunza mambo mengi, lakini pia nataka tujifundishe na hili, wafu wako wapi?
Wafu wako wapi? Takuwa na mafungu machache sana kuelezea juu ya wafu wako wapi, maana leo tunaishi katika dunia ambayo watu wanakufa, watu wanakufa, na wanapokuwa wamekufa, watu tunabaki tukihuzunika, watu tunabaki tukilia. Lakini sasa swali la kujiuliza ni hili, wafu wako wapi? Kwa nini tujifundishe somo hili? Ni kwa sababu leo kuna watu wanawafundisha watu ya kwamba mtu akifa kuna mahala anapokwenda kuendelea na maisha mengine. Kuna watu wanafundisha hivi, mtu akifa kuna maisha yanayoendelea baada ya kifo. Wapo watu wanaofundisha hivyo, na hiyo imekuwa ndiyo falsafa, imekuwa ndiyo kini hasa cha waumini wengi, Wakristo wengi wanajua ya kwamba mtu akifa roho haifi. Watu nawasikia wanasema ya kwamba mtu akifa sasa eti Mungu ilaze roho ya marehemu mahali pema peponi, wakimaanisha ya kwamba kuna mahala ambapo roho huwa inaenda. Sasa sikiliza mtumishi, lazima tuzungumzie na hili kitabu kile kile cha Mithali, somea hapo 1:7. Mithali 1:7, msomaji.
Mithali 1 na ule mstari wa 7 anasema hivi. 1:7 kitabu cha Mithali. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, Sikiliza, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, na tulijifunza kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo leo lazima tujifundishe somo hili, tuone wale wanaofundisha ya kwamba ilaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Je, ndivyo anavyosema Bwana ya kwamba mtu akifa roho yake inaenda mahali pengine kupumzika na kuendelea na kusupply na maisha? Lazima tujifundishe somo hili. Nisaidia kitabu kile cha Mhubiri 9:9 hata fungu lake la 3 teremka mpaka 10.
Mhubiri 9:3 anasema hivi. Mhubiri 9 mstari wa 3 anasema hivi.
Anasemaje?
Hilo ni katika mambo yote yanayofanyika chini ya jua,
Ni katika mambo yote inayofanyika chini ya jua, ya kuwa wote wanalo tukio moja.
ya kuwa wote wanalo tukio moja. Naam, zaidi ya hayo, roho ya wanadamu imejaa maovu
Naam, zaidi ya hayo, roho ya wanadamu imejaa maovu na wazimu umo mioyoni mwao.
na wazimu humo mioyoni mwao wakati walipo hai,
Walipo namna gani? Kwa hiyo uovu unakuwa ndani ya mtu anapokuwa yuko hai, lakini pia wazimu unakuwa ndani ya mtu aliye hai.
walipo hai, na baadaye huenda kwa wafu, kwa wafu.
Na baadaye uende wapi? Kwa hiyo kumbe kuna wakati ambapo tunakuwa tuko hai, tunatenda maovu, tunafanya tunavyovitaka, tunapuuza neno la Mungu, lakini Biblia imesema baadaye tunaenda kwa wafu. Sasa wafu wako wapi? Wafu wako wapi? Lazima tuulize Biblia ituambie wafu wako wapi. Lazima tuiulize. Baadaye wewe uliye hai, kuna siku utaenda kwa wafu. Sasa nataka jioni ya leo tujifundishe huko kwa wafu ni mbinguni ama ni kuzimu? Maana kuna wengine wanasema eti mtu akifa naenda mbinguni au naenda purgatori, sijui naenda kuombewa baadaye naenda mbinguni. Sasa leo tunauliza Biblia, wafu wanaenda wapi? Maana Biblia inasema wapo watu tunaoishi tukiwa hai, baadaye tunaenda kwa wafu. Wapi huko? Endelea kusoma msomaji.
Mstari wa 4 anasema, kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai,
Sikiliza, kuna tumaini kwa wote ambao wanaambatana na wote walio hai.
maana ni afadhali mbwa aliyo hai kuliko simba aliyekufa,
Ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa, kwa sababu walio hai, hata wewe unajua ya kwamba kuna siku utakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, hawana nafasi tena, kumbukumbu
kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Jua, usidanganyike. Lazima uelewe Biblia inachokisema. Inasema ya kwamba walio hai wanajua watakufa. Hata wewe sio kwamba hujui, unajua kabisa kabisa ipo siku utakufa. Hata kama unaweza ukakataa kuyasikiliza maneno ya Mungu, ili siku utakapokuwa umekufa Yesu Kristo aje akufufue akupeleke mbinguni. Hata kama ukiacha, lakini naamini unajua utakufa. Ndio maana ukiugua unakwenda kwa maduka ya madawa, unaenda hospitalini ili uchukue dawa uzuie usife. Lakini ngoja nikwambie, kifo hakizuiriki, hakizuiriki kabisa. Ni watu tu ambao hatutaki kumkubali Yesu ili ya kwamba hata tukifa aje atufufue. Iko siku hata kama una pesa kiasi gani utakufa, na ukisha kufa hautakuwa na ishara yoyote katika mambo yanayofanyika katika dunia hii. Hata kama kuna wachungaji ama watu wengine wanatufundisha ya kwamba sisi tulimpenda, lakini Mungu amumpenda zaidi. Hebu sikia, kama kweli mtu akifa na kwenda mbinguni, na kama kweli mtu akifa anakuwa anaendelea kufanya mambo fulani, kwa nini huwa unalia? Kwa nini? Alafu hujawahi kujiuliza bado kama tunaambiwa ya kwamba mtu akifa roho bado inafanya shughuli, bado inajihusisha katika mambo fulani, mbona tunaogopa kufa? Alafu wanatuambia ya kwamba Mungu alimpenda, sisi tulimpenda, lakini Mungu ampenda zaidi. Nani ambaye anakataa kupendwa na Mungu ili afe? Nani? Hakuna. Kwa hiyo lazima tujue wafu wako wapi, wafu wako wapi? Maana tumejifundisha hapa kwamba nikisha kuwa nimekufa sijui chochote kinachoendelea, sielewi kabisa. Saidia kitabu kile cha Ayubu 14:14, msomaji.
Ayubu 14 na ule mstari wa 14 anasema hivi.
Wafu wako wapi?
14:14 kitabu cha Ayubu. Ayubu 14:14 anasema hivi.
Nasemaje?
Mtu akifa, je, atakuwa hai tena?
Mtu akifa, je, atakuwa hai tena?
Mimi ninangojea siku zote za vita vyangu, hata kufunguliwa kwangu kunifikirie.
Sawa, kwa simama. Biblia inauliza ya kwamba mtu akifa atakuja kuwa hai tena? Kumbe kuna mtu anapokufa anakuwa ametulia, lakini kuna siku Biblia inauliza atakuja awe hai tena. Saidia kitabu cha Ezekieli 37. Lazima tuiulize Biblia. Watu wa Mungu waondokane na dhana za watu, wachana na watu ambao wanawadanganya ya kwamba mtu akifa kuna mahala anaenda kutunzwa, kuna mahala anaenda kufanya biashara. Hakuna. Biblia imetueleza mtu akifa anatulia. Soma hiyo msomaji.
Ezekieli
Ezekieli 37 fungu lake la kwanza, tiririka hapo mafungu kadhaa hapo.
anasema hivi, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana,
Naye akanichukua katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde lilikuwa limejaa mifupa.
akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi
Sawa. Na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, yaani ile mifupa ambayo Ezekieli alipitishwa kwayo ilikuwa ni mikavu sana.
katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Akaniambiaje? Mwanadamu, je, hivi hii mifupa ambayo wewe Ezekieli umeiona inaweza kuishi kama wafundishaji walimu wengine leo?
Nami nikajibu, ee Bwana Mungu, wajua wewe.
Nami nikajibu, Bwana Mungu, unafahamu wewe.
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii,
Akaniambiaje? Toa unabii juu ya mifupa hii,
uiambie, enyi mifupa mikavu,
enyi mifupa mikavu.
lisikieni neno la Bwana.
Sikiliza, Mungu si vile unavyomfikiria wewe. Mungu si vile unavyomuwazia wewe. Hata mfupa Mungu ana mamlaka ya kuuambia. Kwa hiyo kumbe Kufanya shughuli. Biblia inatuelekeza mtu anakufa na baki kuwa mifupa. Sasa hapa Ezekieli anaambiwa atabiri, aiambia mifupa, anaiambiaje?
Bwana Mungu aiambie mifupa hii maneno haya,
Bwana Mungu anasema na mifupa maneno gani?
tazama nitatia pumzi ndani yenu,
Kwa hiyo Mungu ana uwezo ambao atautumia ili kuhakikisha wafu wanakuwa hai. Atatia pumzi, atatia, nayo mifupa itaishi.
nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu,
Kwa hiyo na mishipa Mungu atatia, na nyama Mungu ataweka.
nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunikiza ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Sawa, sawa. Kwa hiyo komea hapo. Kwa hiyo tunaona ya kwamba mtu anapokuwa amekufa habaki kuwa na shughuli yoyote, anakauka na kuwa mifupa. Kwa hiyo anapokuwa yuko tayari amekuwa mifupa, Biblia inatueleza kuna siku atatufufua, na kisha tufufua, tumeona ya kwamba atatia pumzi. Hujanielewa bado? Wale wanaosema eti mtu mwenye roho na roho ni vitu viwili tofauti, hajaelewa maana ya roho. Kitabu kile cha Ayubu 27, nisaidie hapa mtumishi wa Baba. Lazima tuelewe roho ni kitu gani ili tuache kudanganywa. Lazima tuelewe roho ni kitu gani. Soma hiyo msomaji.
Ayubu 27:3 anasema hivi, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu,
Naam, kwa kuwa uhai ukali mzima ndani yangu.
na roho ya Mungu, roho ya Mungu hii katika pua yangu.
Roho ya nani? Kwa hiyo roho ya Mungu hii katika pua ya Ayubu alikuwa akisema. Umemaliza?
Maliza.
Kwa hiyo kumbe kinachokuwa katika pua zetu tumeambiwa ni roho. Tumeambiwa ni roho. Kwa hiyo lazima tujue hiyo roho inayokuwa mapuani mwetu ni kitu gani, ndipo tupate kuelewa ya kwamba kumbe hiyo roho ikitoka inaendelea kwenda kufanya shughuli, inaendelea kuwatokea watu. Kama leo tunavyofundishwa, wengine wanakuja na kuambia eti nilimwona ndugu yangu alikuwa amekuja nyumbani, sijui anasema na mimi maneno fulani. Lazima tutaelewa hizo roho ambazo zinawatokea watu ni roho za namna gani. Je, ni roho ambazo zinakuwa mapuani mwao? Lazima tujiulize jioni ya leo. Kitabu kile cha Mwanzo kwanza, nataka tuelewe, lazima tuelewe nini maana ya nafsi hai, ili tuone kinachofanya nafsi hai ni kitu gani, ndipo tuweze kuuliza Biblia hiyo nafsi hai ni kitu gani kinakuwa ndani yake ili awe hai. Soma hiyo msomaji, Mwanzo 2:7.
Mwanzo 2:7 anasema hivi, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Naam. Sikiliza wewe, Mungu anakuambia namna ambavyo mwanadamu aliumbwa, ya kwamba alitoka katika mavumbi ya ardhi.
akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Kwa hiyo tunaona Mungu anamfinyanga mwanadamu katika mavumbi ya ardhi, anakuwa yuko hapo akiwa ni sanamu, akiwa hawezi kuongea, akiwa hawezi kuona, akiwa hawezi kupumua. Lakini Biblia inasema Mungu akapulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa pumzi, akawa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo kumbe nafsi ni umbo ama ni mwili jumulisha pumzi ya uhai. Mwili unakuwa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo pumzi ndiyo roho. Sasa jiulize jioni ya leo, hivi pumzi ina macho? Haina macho. Pumzi inaweza ikaongea? Haiwezi. Pumzi inafanya kazi pale inapokuwa ndani ya kitu. Hata wewe mwenyewe unashuhudia, hata kama una baiskeli, kama haina upepo, baiskeli haina jeuri, haiwezi kawa na jeuri, maana yake haina pumzi, haina uhai ndani yake. Lakini sasa lazima uelewe, pumzi inayokuwa ndani ya mapua yetu, hiyo ndiyo roho, hiyo ndiyo roho. Soma Zaburi ya 104 fungu la 29.
Lazima tuelewe Zaburi 104 fungu lake la 29. Kwa hiyo lazima watu tuepukane na mafundisho ambayo tumeendelea kufundishwa ya kwamba mtu akifa roho inaenda kushughulika, lakini unapoendelea kuipinga iliyo kweli, lazima tukubali kwenda kutembea katika giza. Soma hiyo msomaji.
Zaburi 104:29 anasema hivi: wewe wauficha uso wako,
Wewe wauficha uso wako, wao wanafadhaika.
wao wanafadhaika, Waiondoa pumzi yao, Pumzi yao, wanakufa.
Unaondoa nini? Kwa hiyo kumbe, ukisikia mtu amekufa ni Mungu ameiondoa pumzi. Mungu anaiondoa pumzi. Kwa hiyo Mungu akiondoa pumzi, mtu anaitwa ni marehemu. Kwa hiyo hiyo pumzi anapokuwa ameiondoa, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa ameipulizia puani, sio kwamba anaendelea kwenda kuishughulisha. Lazima utambue jambo hilo. Kwa hiyo tunaposema roho, tumezungumzia pumzi ambayo Mungu alipulizia. Sijawahi kuona mtu ameushika upepo kwamba upepo huu hapa.
Hapana.
Hamna. Kwa hiyo pumzi ya uhai hiyo ndiyo inayoitwa roho ya uhai. Kwa hiyo inapokuwa ndani yangu ndipo inapoitwa nafsi iliyo hai.
Amina.
Sasa jioni ya leo lazima tunapokwenda kutamatisha somo hili, lazima tuelezane ukweli. Wanaofundisha ya kwamba Mungu ilaze roho ya marehemu mahali pema peponi, hebu mtafakari, Mungu hawezi kuchukua upepo eti anaenda kuulaza.
Hapana.
Yaani upepo unachukua unaenda kuulaza. Na wewe unakubali kweli kwamba kweli ngoja sijui namna gani siku nikifa sijui, hakuna.
Haiwezekani.
Yaani upepo, pumzi. Hata wewe sijawahi kuona hii pumzi inayotoka mdomoni mwako, umeshawahi kuishika? Haishikiki, kwa sababu hiyo ili ifanye kazi lazima iwe ndani ya umbo. Kwa hiyo jioni ya leo Mungu anahitaji na anakutaka uepukane na mafundisho yasiyopatana na neno la Mungu.
Amina.
Epukana na mafundisho ambayo hayapatani na uzima wa milele, na fundisho la kutokufa kwa wafu, kwa watu ni fundisho la umizimu. Shetani wakati alipokwenda kwa Adamu na Hawa, ndiye aliyewaambia ya kwamba ikiwa wangelivunja sheria ya Mungu, aliwathibitisha kwamba hakika hamtakufa. Mungu aliwaambia mkitenda dhambi hakika yake mtakufa. Lakini shetani akageuza, hakika mtafanyaje?
Hamtakufa.
Hamtakufa. Lakini ngoja nikwambie kitabu cha Ezekieli 18:20.
Ezekieli 18:20. Maandiko matakatifu.
Lazima uelewe hili.
Ezekieli 18:20, neno la Mungu lasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wale wanaosema eti roho haifi, roho inakufa.
Amina.
Maana roho inakuwa roho ya uhai inapokuwa ndani yangu. Kwa hiyo roho inapokuwa ndani yangu haimzuii Mungu kuniua. Kwa hiyo roho itendayo dhambi. Sasa jiulize, nikuulize swali tu la changamoto. Tumeona roho ya uhai ni pumzi. Ulishawahi kuona pumzi inafanya dhambi?
Hapana.
Si hakuna.
Ndio.
Kwa hiyo pumzi inapokuwa ndani ya mtu, ndiyo maana unakuta ni mzima, anafanya anachokitaka kwa sababu ana pumzi ya uhai ndani yake. Kwa hiyo pumzi haiwezi kufanya jambo lolote kama iko nje ya mwili. Ndio maana hata wale wanaofundisha habari za Utatu Mtakatifu hawajui tu walichokisema. Maana ukisema roho ni mwili mwingine nje ya mwenye roho, umekosea tu bado. Ili roho ifanye kazi lazima iwe ndani ya umbo lenye mwili.
Amina.
Iko hivyo. Kwa hiyo jioni ya leo wakazi wote wa Midao lazima tuelewe jambo hilo. Utakapokuwa upo mahala popote, umekwenda kushiriki katika misiba inayotupata katika dunia hii, na ukimsikia mtu anasema eti ilaze roho ya marehemu mahali pema peponi, hapo toke Kuanza kuhangaika kushughulikia pumzi kwamba sasa hii. Lakini ngoja nikwambie kitu hiki. Kitabu kile cha Yohana 5 ili nikuonyeshe kwamba watu wanakudanganya.
Yohana Injili 5.
Anza fungu lake la 22.
Yohana Injili 5 mstari wake wa 22. Neno la Mungu lasema.
Nasemaje?
Tena Baba hamhukumu mtu yeyote,
Tena Baba hamhukumu mtu yeyote,
bali amempa mwana hukumu yote.
Hebu simama. Biblia inatueleza Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa hukumu yote mwana wake. Sasa utajiulizaje jioni ya leo kama tumeona watu wao wanakufa, na Biblia imeuliza katika kitabu cha Ayubu 14:14 kwamba je, wafu watakuwa hai tena? Sasa sikia kitabu hicho cha Injili ya Yohana 5:27 na 28. Naomba mtumishi wa Mungu isome hiyo.
Neno la Mungu lasema,
Anza fungu la 28, ndio 28.
msistajabie maneno hayo,
Anza 27 ili ieleweke.
yasema ya kwamba naye akampa amri ya kufanya hukumu,
Yesu Kristo amepewa amri ya kufanya hukumu.
kwa sababu ni mwana wa Adamu.
Sawa.
Msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja
Kwa maana saa inakuja
ambayo watu wote waliomo makaburini, Makaburini,
watu wote walioko wapi? Kumbe mtu akifa anakuwa wapi?
Makaburini, wataisikia sauti yake,
Alafu wataisikia sauti yake, nao watatoka.
nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Sawa. Kumbe leo kila anaitwa mwanadamu huwa anakufa, anazikwa, na kisha kuzikwa anatulia. Tunasubiriana toka kipindi kile cha Agano la Kale kabisa, mwanzo wa uumbaji wa Mungu, tangu kifo cha kwanza cha Habili. Habili amesubiria, na kwa kuwa amesubiria, Biblia imesema kuna wakati, siku inakuja na sasa ipo, watu walio makaburini wataisikia sauti yake. Kwa hiyo sasa lazima tukubali kufundishwa na neno la Mungu ya kwamba watu wanakuwa makaburini na kuna siku watafufuliwa kutoka makaburini ili waje wahukumiwe, kila mtu kulingana na kazi yake ilivyo. Lakini watu wameenda mbali kabisa, wanadhani ya kwamba Mungu huwa ni wa wafu. Kitabu kile cha Marko, nisaidia Marko 12:27, msomaji, ili nimalizie hapo. Lazima tuelewe Mungu atakuja kusema na wewe ukiwa huko una uhai, akiwa amekufufua. Sio kwamba anasema na upepo, anasema na pumzi. Soma hiyo msomaji, Marko 12:27.
12:27 Marko anasema hivi, yeye si Mungu wa wafu,
Yeye Mungu si Mungu wa namna gani?
Wa wafu, bali wa walio hai.
Kwa hiyo Mungu si Mungu wa wafu. Mungu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unajidanganya kwamba umesubiria ufe alafu uende mbinguni, hapo unadanganyika na umedanganywa.
Amina.
Mungu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Ndio maana tunaambiwa ya kwamba kuna siku atakuja kuwafufua ili ya kwamba warudishe uhai, ili ya kwamba wale walio hai waweze kwenda mbinguni. Alafu wale walio hai wakiwa walikuwa na makosa, walikuwa hawamsikilizi yeye anachokitaka wafanye, waweze kuhukumiwa kwenda jehanamu ya milele. Kwa hiyo iko hivyo. Jioni ya leo Mungu hapendi kuona wewe unakuwa miongoni mwa watakaofufuliwa na kurudia kufa. Nisome mafungu mawili alafu tamatishe somo hili, lakini lazima ukubali ya kwamba neno la Mungu haliwezi kupambana na mawazo ya watu wanaotuletea leo wakitufundisha ya kwamba unapokufa unaenda mbinguni. Ndio maana tunaendelea kushuhudia ibada za wafu. Watu unakuta mtu ameshakwisha kufa, wanasema tunamuombea. Sasa unamwombea mtu asikii, eti unamuombea tena, wengine wanatoa na sadaka. Hiyo ni hatari. Lazima tukubali ya kwamba neno la Mungu ndilo kiongozi kinachoweza kutusaidia kujua ukweli. Saidia kitabu kile cha Mhubiri, Mhubiri 12.
Mhubiri 12 anza fungu lake la pili.
Mhubiri 12:2 anasema hivi.
Naam.
Anasema kabla ya jua na nuru,
ndio, kabla ya jua na nuru na mwezi na nyota
na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu.
Simama msomaji. Saidie Danieli. Saidie Danieli, nikimbia hapo haraka. Danieli 12. Danieli 12 fungu lake la kwanza hadi
12:1 Danieli anasema hivi, wakati huo Mikaeli atasimama.
Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu Kwa hiyo Mikaeli aliyesema ni Yesu Kristo atasimama upande wa wana wa watu wako,
jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako. Na kutakuwa na wakati wa taabu,
Na wakati huo kutakuwa na wakati wa taabu, na mfano wake haujakuwako tangu lipoanza kuwapo taifa, Naam.
mfano wake haukuwapo tangu lipoanza kuwapo taifa, hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa.
sawa, Kumbe wakati huo watu wa Mungu wataokolewa.
Kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi,
Tena wengi walalao katika mavumbi ya nchi Watafanyaje?
wataamka. Wataamka.
Wataamka.
Wengine wapate uzima wa milele,
Wengine wapate uzima wa milele, Kwa hiyo wengine wataamuka wapate uzima wa milele, wengine wataamuka wapate aibu ya milele.
na wengine aibu na kudharauliwa milele.
Kwa hiyo jioni ya leo lazima tukubali ya kwamba mtu anapokuwa amekufa haendelee kufanya shughuli zingine. Kama kuna watu ambao wanaelewa ya kwamba mtu anapokufa anaendelea kuishi, wanadanganywa. Na kama kweli wangekuwa wanaendelea kuishi, Mungu asingekuja kuwafufua. Mungu angeteremka nao kutoka huko mbinguni kaja hapa kufanya nao mahesabu. Lakini Biblia inaeleza vizuri kabisa ya kwamba wataamka, manake kumbe wote wanatulia huko. Kwa hiyo fundisho linalofundisha ya kwamba watu wanapokuwa wamekufa roho inaendelea kuishi, hilo ni fundisho la kipagani na ni fundisho la shetani. Kitabu kile cha Ufunuo nimalizie. Ufunuo 20 anza fungu la 11. Ufunuo 20:11.
20:11 anasema hivi.
Naam.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe,
Yohana anasema aliona kiti cha enzi cheupe, na yeye aliyekuwa ameketi juu yake,
na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake,
ambaye nchi zilikimbia uso wake, Na mahali pao hapakuonekana.
na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo,
Aliona wafu wakubwa kwa wadogo
wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi.
Sasa sikiliza, Biblia inasema wafu wakubwa kwa wadogo walisimama mbele ya kiti cha nini?
Cha enzi.
Sasa wafu wao wasimami. Biblia imesema atawarudishia uhai ndipo waweze kusimama. Sasa Biblia inaeleza wafu wakasimama wakubwa kwa wadogo mbele ya kiti kile cha enzi,
Na vitabu vikafunguliwa,
Kwa hiyo vitabu vitafunguliwa,
na kitabu kingine kikafunguliwa
na kitabu kingine kikafunguliwa Hebu sikia hii pointi.
ambacho ni cha uzima.
Biblia inataja vitabu vikafunguliwa, ikidhihirisha ya kwamba vitabu vipo ambavyo vinatunza majina na kumbukumbu ya waovu. Vipo vitabu ambavyo vinatunza kumbukumbu za waovu, lakini pia tumeambiwa kuna kitabu cha uzima. Ndio maana tulisoma fungu ya kwamba watu ambao wanaingia katika mlango mwembamba ni wachache. Ndio maana hapo tumeona ya kwamba hata kumbukumbu ya kitabu kinachoandika ni kimoja, lakini tunaona vitabu vinafunguliwa, ni vitabu ambavyo vimejaa majina ya watu ambao wanaendelea kujiepusha na kuisikia iliyo kweli. Kwa hiyo vinafunguliwa, na vinapofunguliwa watu wa Mungu wanahukumiwa kulingana na kazi yao ilivyo. Endelea kusoma msomaji, tumalizie.
Anasema hivi, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo haya yaliyoandikwa katika vile vitabu,
Kwa hiyo wafu watahukumiwa kwa matendo yaliyoandikwa katika vile vitabu, Sawa sawa na matendo yao.
sawasawa na matendo yao.
Kumbe unapoambiwa ya kwamba mtu akifa roho inaenda mbinguni, sio kweli. Maana ile roho tumeona ni Ili kwamba pumzi iweze kusimama, lazima iwe ndani ya mwili ndipo iweze kuwa roho ya uhai. Kwa hiyo kumbe watu watasimama mbele ya kiti cha hukumu cha enzi na watahukumiwa katika matendo yao yaliyoandikwa katika vitabu. Kwa hiyo jioni ya leo unapoendelea kuonekana haujali, kuna siku Yesu anakuja na wewe hautajiepusha, hautakwepa, maana jina lako linaandikwa kila kunapoitwa leo, yanaandikwa. Yaani hata kama umeiba jana, hata leo kama umepanga kwenda kuiba inaandikwa. Hata wewe unapopanga kuahirisha kumwamini Yesu, kuanzia leo unaandikwa. Kwa hiyo Mungu anachokihitaji ni kitu kimoja tu. Kitabu kile cha Yeremia, nimalizie ni Yeremia 33:3. Yeremia 33 fungu lake la 3.
Yeremia 33:3 anasema hivi. Kitabu cha Yeremia.
Naam.
Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Kwa hiyo kabla hujasimama kwenye kiti cha enzi cha hukumu, unapaswa umwite Yesu ili akuelekeze, ili akufundishe mambo magumu usiyoyajua. Yako mambo mengi usiyoyajua, ndio maana umeendelea kuwa huko, ni kwa sababu hujakubali kumwita Yesu ili akuonyeshe mambo magumu usiyoyajua. Mambo magumu usiyoyajua ni pamoja na fundisho hili la wafu wako wapi. Maana ulikuwa ukijua watu wakifa wanaenda tu mbinguni, wengine wamepotea tu kama wanavyoelewa wengine. Kwa hiyo unapokwenda kumaliza, nipende tu kukualika ya kwamba uwe miongoni mwa watu ambao wanakuwa tayari kumuita Kristo ili awafundishe mambo magumu wasioyajua. Kwa hiyo niendelee kuwakaribisha anapokwenda kusimama mwalimu wa pili, ili ya kwamba twende tujifunze wote pamoja, ili usije ukapotea kwa sababu ulikubali giza ukaikataa nuru. Bwana awabariki wote ambao wamekuwa wakifuatilia na kujifundisha juu ya somo hili kwamba wapate kuelewa wapi wafu waliko. Tumeona wafu wako makaburini na wamesubiria ili waje wafufuliwe na Kristo wapate kupata haki zao. Bwana wabariki. Karibuni tena katika masomo yanayoendelea kuanzia sasa hata hapo tutakapotamatisha mikutano yetu. Bwana awabariki.
Amina.
Karibu mtumishi wa Mungu ili uendelee.
Watu wa Mungu, tunaendelea kumshukuru Mungu, na ikiwa umekuwa ukifuatilia mafundisho haya na umepata swali, wewe ambaye utaweza kupiga hatua na kuja kuuliza katika viwanja hivi, tunakukaribisha. Lakini pia ikiwa hutaweza, tuweze kuweka namba za simu ili ya kwamba ikiwa na swali lako uweze kutaja mtumishi. Ikiwa unaweza ukatuma swali lako kwa njia ya simu, tunalikubali swali lako na litajibiwa. Maana kama umekusudia kuokolewa, hakika utauliza mahali ambapo panakutatiza. Lakini ikiwa umeelewa, tunakutolea wito ya kwamba mpatie Kristo maisha yako, ukubali ukweli na sio uongo. Maana leo wengi wanachagua uongo badala ya ukweli. Lakini tutambue tu ya kwamba ukweli ndio unaokoa na uongo unapoteza. Na wengi leo watapotea kwa kuchagua uongo, na wengi leo watapotea kwa kusema kwamba anatetea dhehebu. Unajua leo watu wengi wanasema kwamba wana madhehebu. Mungu huwa hana madhehebu, Mungu ana kanisa, na kanisa la Mungu ni watu wake waliokubali kusimama katika neno ambalo wamelitoa, na hao watu wanakuwa katika utaratibu na mpangilio wakihubiri injili ya milele kwa ulimwengu mzima. Ikiwa na wewe unatamani kujiunga na kanisa la Mungu, tunakukaribisha. Na mwisho wa mikutano hii tutakuwa na huduma ya ubatizo kwa wale ambao watakuwa wameamini injili, ili ya kwamba waungane na Kristo katika imani. Basi mtumishi wa Mungu, karibu kwa ajili ya kutaja namba yako ya simu ikiwa kuna mtu amepata swali kwa mada ambayo imefundishwa.
Anaweza akauliza kwa kuandika au kwa kupiga, sisi tutaweza kumhudumia. Karibu sana mtumishi.
Basi niweze kuwatajieni namba za mawasiliano kwa wale ambao wanapenda kuendelea kujifunza juu ya masomo yetu. Namba ni 0745 37 00 16. Tarudia 0745 37 00 16. Barikiweni, Bwana awabariki sana.